Ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini hasa shida ya Azam FC? Nini kimewakwamisha? Imekuwa sio mara ya kwanza kushiriki mashindano ya kimataifa, alafu hatua ya kwanza kabisa ama ya awali wanatolewa kwenye mashindano haya. Kiungo mkongwe na nyota Ibrahim Masudi Maestro, miongoni mwa watu ambao wanazungumza sana kwamba Azam inacheza taratibu, Azam haijaonesha kitu ambacho kinaweza kikakuvutia machoni kwa mdau wa soka ama hata wewe ukiwa kama ni mchambuzi wa masala haya ya kabumbu. Shida ya Azam iko wapi? Mbona waturudisha kule kule ambako tunaamini tumeshatoka?
They're playing slow. Na ukiangalia trend yao katika msimu huu toka kwenye preparation mpaka wanakuja kucheza katika hizi mechi na juzi wanang'oka, ni kwamba bado sikuwa naona kama walikuwa wana kitu wanakitafuta ndani mioyo, nia zipo kwamba tunatakiwa tucheze tusogee mbali zaidi ya hapo. Na hata usajili uliofanyika safari ulikuwa ni usajili mkubwa sana wa Azam, na bado mi I believe Azam ina wachezaji wengi wazuri na wakubwa. Nielewe hapo. Ina wachezaji wengi ambao ni wazuri kweli kweli. Sasa I can see shida kwenye team the way inacheza. Timu haichezi kama vile ambavyo unaweza kutarajia kuona aina ya. Kuna wachezaji wachache unaona wakipata mpira unaiona timu ile inachangamka. Mfano unaona Faisal timu yake akipata mpira unamuona kama anahangaika muda mwingi. Yule Jibril Sila unaona kimbia muda mwingi. Of course sio kama hawa labda pekee hao ni style yao pia uchezaji, lakini sio kama hao wengine bado sio wachezaji wazuri. Ni wachezaji wazuri, lakini naona timu area ambayo itakuwa inaisumbua Azam to me bado naona kwenye area ya ufundi. Area ya ufundi, timu icheze namna gani, mchezaji gani atakiwa kucheza na nani, nani acheze wapi, ama type of play, kwa sababu haiwezekani unatoka katika zone yako unacheza kwenye pace hiyo, sio speed 20, ukiingia kwenye pace inayofuata unakwenda kwenye speed sijui 22, 23, unaenda kule mpaka unapomalizia unakwenda kwenye speed 30 ngapi, unakuwa haufiki.
Ndio.
Unaona, pace ya kwanza ni lazima iwe na taratibu, ile kwenye build up, unapokwenda kwenye zone ya midfield, timu inaanza kuchangamka sasa, kwa sababu pale ndio sehemu ya kupika. Unapotoka pale sasa unakwenda mbele, hapo panabadilika zaidi. Ukiwa na wachezaji wakubwa wa daraja la juu kama waliosajiliwa Azam, you need kuona hiki kitu, lakini kinatoka wapi? Hichi kitu kinatoka kutokana na utaratibu wa mfumo wa mwalimu, system anaofundisha, style of play mwalimu anayotaka, ndio inavyokuwa hivyo.
Sawa. Wilson John Oruma ulikuwepo Kigali pale Rwanda. Kabla ya kuuliza maswali mengine ambayo tunaweza kutufungulia picha, tupe ushuhuda kwanza. Labda kulikuwa na fitna na namna ambayo iliwakosesha Azam kuwa bora uwanjani. Kuna matukio yalifanywa nje ya uwanja ambayo si rafiki, au walizidiwa uwanjani tu moja kwa moja?
Nje kusema kweli hakukuwa na kitu chochote ambacho ungesema ni ingekuwa ni sababu ya timu kufungwa. Na hii ni kwa sababu nje ya kiwanja Azam walikuwa wamejiandaa vya kutosha.
Okay.
Yes, walikuwa wameshatuma advance team ilikwenda kule kuandaa mazingira. Yes, lakini hata baadaye walivyokuja kuungana na viongozi wengine walifanya kila ambalo linawezekana. So hakukuwa na issue yoyote ya nje ya kiwanja ambayo unaweza ukaitem au ukaisema kama ni sababu ya Azam FC kufungwa. So kila kitu ambacho kimetokea ni kwa sababu ya pale ndani ya kiwanja. Ndio ambako sasa
Sasa kipi ambacho kimesababisha wasipate goli hata moja kule Rwanda? Azam walizidiwa wapi?
wewe unazungumzia goli. Azam hakuwa hata na shot on target.
Unaona kazi? Maana kwenye goli kaenda mbali.
Mbali sana rafiki yangu.
Kwenye goli huko mbali sana.
Huenda mbali.
Wanaweza wakanishangaza mwenyewe, huyu vipi huyu?
Azam FC hakuwa hata na shot on target kwenye ule mchezo. Hicho ndio kitu ambacho kina disappoint sana kwa sababu ile ni mechi kubwa, mechi ambayo unategemea wale players wakubwa, wachezaji wakubwa waweze kushow up, si ndio?
Yeah.
Ili kuisaidia timu kuweza kuvuka kwenda kwenye raundi ambayo inafuata. Lakini ambacho nimekiona ndani ya dakika 90 ni kwamba wachezaji wakubwa wa Azam ni kama hawakuwepo pale Amahoro Stadium.
Wale ambao awali walituthibitishia ama walituaminisha kwamba wanaenda kufanya maajabu kule na kuwatoa APR.
Yes, mechi kubwa kama ile, uwanja ambao atmosphere yake sio mchezo. Umeelewa? Pale Amahoro atmosphere sio mchezo. Unahitaji wachezaji wako wakubwa kuweza ku step up Si ndio? Na kuonyesha ukubwa ambao wako nao ili kuweza kuisaidia timu. Lakini Tumi, ukiniambia labda hata ni mchezaji upi ambaye anaweza kuwa akawa nyota wa mchezo au alikuwa na afadhali, alikuwa na angalau, siwezi kumtaja. Mkongwe hapa anazungumza the likes ya Jibril Sillah alikuwa off kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Si ndio? He was poor kwenye mpira, kitu ambacho huwezi kukizoea kwa Jibril Sillah. Lakini pia hata kwenye kumsaidia fullback wake Lusajo Mwaikenda, he was poor. Ukiangalia hata kwenye bao ambalo limepatikana ilikuwa ni kwamba Lusajo wamemdouble team.
Ndio.
Yule winga Mugisha alikuwa yeye na mpira, Lusajo akasogea kwenda kumcover ya yule Mugisha, lakini fullback akapita. So ungetegemea Jibril Sillah yeye ndo aweze kurudi na fullback kuweza kumsaidia Lusajo. Lakini hiyo haikutokea. Dakika 94 alipata nafasi Jibril Sillah ambayo kama wangefunga maana Azam, maana scoreboard ingekuwa ni 2-1, kwenye aggregate ni 2-2, maana Azam anakwenda kwenye round inayofuata.
Ndio. Inayofuata.
So kwangu ambacho nimekiona kikubwa, wachezaji wakubwa they didn't show up.
Sawa. Sasa kiungo, ukitazama mechi ya awali, kocha Dabo alikuwa benchini na akasimamia mechi hii ya ligi ya mabingwa. Lakini mechi ya pili anaenda Rwanda, hayuko benchini, yuko juu kule kama mashabiki wengine.
Jukwani.
Jukwani. Hii inaleta picha gani? Kama issue ni qualification, mbona mechi ya kwanza anakuwepo benchini, mechi ya pili anakuwepo jukwani?
Kiukweli nashindwa kuelewa. Nilikuwa ni swali ambalo limeulizwa sana muda mwingi sana.
Ndio.
Na mnavyofahamu Dabo anamalizia course. Sio?
Ndio.
Bado yupo ndani ya course, lakini always watu ambao wanafanya course unaweza kuwa huko unafanya course huko unaendelea kufundisha. Sasa imenipa kidogo, imenipa mshtuko. Imenipa mshtuko, sijui kiukweli, sifahamu the reason ya Dabo kukaa juu pale. Inawezekana upande wa Azam wao kama tutakuwa tumewapata wanaweza kutuambia, lakini anaendelea kuwatafuta.
Abdulrazak anaendelea kuwatafuta.
Imenishangaza sana, imenishtua.
Imekushtua. Au Wilson Oruma, kuna lolote umelipata kwenye hili? Kwa uchache tu.
Yeah, no, yes, na unajua kinachoshangaza wengi ni kwamba mechi ya kwanza Dabo alikaa kwenye bench na kwenye listi ya coaches ambao wanapaswa kuwepo kwenye bench kama makocha wakubwa, Dabo alikuwepo kwenye mechi ya kwanza. So ilikuwa ni kama ghafla hivi kuelekea kwenye kick off ndo Azam wanapata taarifa kwamba Dabo hataki kuwa mkuu wa benchi la
Hatakiwi.
Inaleta ukakasi kidogo.
ufundi la Azam FC.
Kama hatakiwi ina maana ni qualifications kwenye mechi za CAF.
Ambazo alikuwa nazo kwenye mechi ya awali.
Sasa inategemea, depend.
Ndio hapo sasa.
Lakini labda niguse kidogo kidogo tu.
Kwa sekunde 20.
Kiukweli mimi nimeona Jibril Sillah alikuwa ndio target ya wachezaji, kwa wachezaji wa nani? Wa APR.
APR.
Alikuwa target kwa sababu everywhere akienda alikuwa ni mchezaji ambaye alifuatwa sana na wachezaji wa APR kwa sababu walikuwa wanajua uwezo wake, na nadhani kulikuwa kuna pressure kubwa sana pia kutoka kwa wachezaji wa APR. Azam ilicheza nyuma sana.
Zamalizia hili la Azam FC. Kuna ujumbe ulikuwa nao? Unaweza ukatujalia nao?
Taarifa
Ambacho nimepata kiutaratibu kabisa ni kwamba Dabo leseni yake haimruhusu
No, ambacho ameshakielezea Zaka.
haya ambacho ameshakielezea, lakini sasa kumbe ni lazima alipaswa taarifa zake kwamba anasoma hivi sasa kuongezea, kwa sababu ukiwa na undani unasoma, unaweza ukawa unasoma huku unakaa kwenye benchi, lakini anasoma taarifa zake hazijapelekwa kwenye database ya CAF. Do you understand?
Ndio.
Nyumbani ilikuwa ni advantage tu na kutokufuata kwa taratibu. Yaani kutokufuatwa kwa utaratibu nyumbani kulikuwa kuna advantage hii kwa sababu hakufuatwa utaratibu. Yaani anayejua anataka kusema kwa nini mechi ya nyumbani?
Okay.
No, alipaswa pia kutoka katika benchi lakini haukufuatwa utaratibu.
Sawa, na awali kabisa kama mnakumbuka tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa Azam Idris Nassor. Alisema kwamba wao hawana shida na mwalimu kabisa, kwa wataendelea kuwa naye. Sasa watu walikuwa wanategemea, unajua klabu inaweza ikatoa kauli hiyo ama kiongozi anaweza kazungumza hivyo, lakini baadaye mambo yanaweza kubadilika. Kwa hiyo hili baada ya mechi sasa watu wakadhani labda huenda kuna lolote linaweza likajitokeza. Wewe ulikuwepo kule na viongozi wa Azam FC.
Yeah.
Bado msimamo wao ni ule ule?
Yeah, of course. Unajua juzi ndo nilijua kama mpira unauma.
Okay.
Unajua, yani juzi ndo nilijua kama mpira unauma.
Ulipitia maumivu hayo.
Ushe kumuona mtu mzima chozi linatoka.
Du. I say.
Yaani unajua ukiwa hauko pale,
Unaweza ukaichukulia kawaida.
yes, unaweza ukachukulia kawaida na nini na nini na nini, lakini unamwangalia mtu mzima chozi linatoka. Unaelewa? Mpaka kuna, unajua nitaka kufanya interview. Umeelewa? Lakini sasa nikawa najiuliza ni kwa hali hii, yani interview unaifanyaje? Umeelewa? Na unajua viongozi wote wa juu wa Azam FC karibia wote walikuwepo.
Okay.
Yes, Bui ambaye anahesabika kama ni mlezi wa timu, unajua akitoka Mzee Bakhresa ndo anafuata yeye, Mzee Jamali alikuwepo, mkurugenzi
Okay.
Bui wa Nchima.
Bui, yes, Bui alikuwepo, mkurugenzi Abubakari alikuwepo, mwenyekiti Idris Nasoro alikuwepo, mtendaji mkuu alikuwepo. Kwa hiyo viongozi wote karibia wa juu wote walikuwepo.
Yusuf alikuwa hapo?
Na Yusuf hakuwepo. Lakini yes, alitegemewa kama angekuwepo, lakini kwa hiyo unaona mtu mzima chozi, yani chozi inauma, yani inauma, inauma sio
Awepo. Inawaumiza. Sasa
Inagusa, inauma.
mchezo.
unajua katika kuumiza huku kiungo mkongwe, yani unajaribu sasa suluhisho ni nini? Tunaweza sisi tusiwe kabisa na majibu ya moja kwa moja, lakini kimtazamo tu wa kawaida. Azam wanakosea wapi? Azam wanakosa nini ambacho yani wakikipata pap kabisa tutaona ule utofauti, kwa sababu kwenye usajili wanajitahidi, wanafanya usajili mzuri.
Yaani kwanza utakubaliana na mimi, tuwape kongole wanaofanya scouting ya wachezaji kwenye klabu.
Of course scout yao iko vizuri.
Yaani
Mimi naikataa.
Unaikataa?
Tuweni wa kweli.
Ukianza kuzungumza mchezaji mmoja mmoja.
Mchezaji gani unamkataa?
Tuwape kongole wanaofanya scouting ya Azam kwa wachezaji waliokuwepo hasa kwenye season hii. Walifanya kila kitu. Wachezaji wengi ni wa daraja la kucheza mechi kubwa kama hizo za CAF Champions League. Kiukweli, nadhani ambacho kinasumbua, inawezekana Azam isiwe timu ya msimu huu. Inawezekana, lakini unajiuliza swali. Nikupe mfano mmoja mdogo. Azam is like Simba and Yanga kwa aina ya wachezaji waliokuwepo. Tunapiga kelele kuhusiana na Simba kutoka sawa sawa.
Yeah.
Lakini tunasema ina wachezaji. So what you need, ina maana unahitaji watu wa kuwaunganisha timu. Mimi binafsi naona kunahitajika very strong candidate katika benchi la ufundi la Azam. Very strong candidate wa kuweza kuhimili hawa wachezaji wakubwa. Hawa ni wachezaji wakubwa sana.
Mimi naomba mnisaidie hapo mnakosema tuwape kongole scout ya Azam FC. Najaribu kufikiria wachezaji wengi wa kigeni waliokuja wa Azam wanatoka kwenye makundi yanayofanana. Colombia, unakuta wachezaji kama wanne wote wanatoka Colombia, wote wameletwa na scout huyo huyo mmoja. Nenda waliotoka Mali, wapo kama watatu wote wametoka kwa mtu huyo huyo mmoja. Nenda Senegal waliotoka walikotoka kocha mwenyewe. Ni watu wake ambao kakuja nao. Sasa tunawapongeza vipi wakati anachukua tu ni wale wale watu wanaitwa Rundo? Wangeleta mseto labda kwenye mataifa tofauti tofauti tuone kweli wanaumiza kichwa.
Hapana, ambacho
No.
Ili nyinyi mlifikiri
hujakielewa, hapana, ambacho hujakielewa ni kwamba Azam ina department kubwa sana ya scouting. Kubwa. Yaani mimi nafahamu yani hiyo department ni kubwa ambayo inatafuta wachezaji kutoka sehemu. Alafu kuna wachezaji kutoka eneo moja, kwa mfano Amerika Kusini, kuna wa Colombia wawili watatu, sio tatizo.
Ni issue quality.
Ni issue quality. Kwa mfano kuna kipindi hata ukichukua 10 ya, umeelewa?
Yaani kama mtu ana quality hata ukichukua 10 kutoka Colombia.
au quality ya Al Ahly hawajawaona, Mamelodi hawajaona waende Colombia kuleta huo mseto, waje kuleta Azam.
Hapana, hapana, usiseme kwa
Jamani, tusiwadanganye wakapotea hawa Azam hao.
don't talk about, usifanye comparison.
So kila mchezaji mzuri. So kila mchezaji mzuri anaweza kwenda Ahly.
Yes.
Si ndio? Yaani Ahly haiwezi kumsajili kila mchezaji mzuri duniani.
Sio, mwingine atakwenda Esperance, mwingine atakwenda Esperance, mwingine atakwenda Wydad, mwingine atakwenda Raja Casablanca huko. Haiwezekani kwa sababu usajili ni wachezaji 40 tu, chief. Dunia hii ina wachezaji wangapi?
Shida.
Kuna issue, shida nyingine kubwa.
Kama ni benchi la ufundi ina maana hawajaliona kwa miaka takriban unaweza kusema 10 labda au 8.
No. To me as it is now, sioni kama sana ni issue ya ufundi. Kwa sasa ninachoona ni issue ya mentality, na hii ni issue ya taasisi nzima. Emu tu kweli, Young Africans na ukubwa wao wote, si ndio? Ni kwa muda gani wamepata shida kwenda group stage ya Champions League?
Ni muda mrefu.
25 years.
Ni muda mrefu sana.
25 good years.
There's a reason, lakini sio?
Si ndio? Of course.
Tunatafuta reason.
Unaangalia kila mmoja na kila kitu na sababu yake, na
Kila kitu kina sababu.
Yes, sababu zipo.
wao wana sababu zao.
Yes, una sababu na kubwa, of course, ambayo mara nyingi imekuwa ikizungumzwa ni issue ya uzoefu. Si ndio? Issue ya uzoefu wa wachezaji, lakini kubwa zaidi ni taasisi yenyewe. Unakumbuka mkongwe Man City na Pep Guardiola? Ile misimu ambayo kila City akifika robo finali anatoka. Kila akifika robo finali anatoka. Na City, yes, na City ana quality players plus yeye mwenyewe Pep Guardiola ni mshindi wa Champions League wakati anatoka Barcelona.
So inakuongezea na PSG pia. Kwa umelisikia hilo? Umesikia mfano huo?
Umeelewa?
Ten Hag na Manchester Ten Hag na usajili anaofanya Man
Quality players wapo.
Yes.
United.
Baada ya Azam mimi uniambie leo hata sijui yani hata wafanyisha na timu gani Azam hawezi kuwaelewa.
Yaani huyu hata twende raha za Uswahilini yeye bado atakuwa na
Yaani mimi Azam tutakesha kuhusu Azam.
Sasa sijajua unataka kutuambia nini.
I say. No,
Ndio maana mwangalia tu namalize na nyinyi.
Wacha sisi wacha tukuachie.
yani sio hata kumalizana. Kiukweli inaumiza. Mimi nimechukua lile la Wilson Oruma la awali. Viongozi wanaumia, mashabiki waliokuwa nao wanaumia, na kila mtu ambaye anahusika na Azam wanaumia.
They have to be patient. Yani wanapaswa kuwa na subira tu.
Sasa huo uvumilivu huo, tajiri atavumilia, atakuwa na huo moyo.
Yani they have to be patient. Umeelewa? Kwa sababu unaona kwa mfano sasa hivi
Asante, asante kwa kushiriki ndugu. Tumsikilize Thabit Zakaria Zakazakazi.
Ya, walikuja maafisa wa CAF wakasema jina lake halimo kwenye orodha ya watu wanaoruhusiwa kukaa benchi kwa sababu CAF A, yeye ana UEFA A ambayo CAF haitambui, wanaitambua kama UEFA A, maana yake ni cheti cha ukocha cha diploma A ambacho yeye alisomea Ulaya, lakini CAF wana hicho cheti kikija Afrika wanakitambua kama kinakuwa diploma B. Kwa hiyo hakutakiwa kukaa. Amesoma karibuni na kwenye mechi ya kwanza aliruhusiwa kukaa na akakaa mechi ya wale APR ya Dar es Salaam, lakini baadaye ikaja taarifa hiyo kwamba jina lake limetolewa. Swala ambalo itabidi tupate ufafanuzi baadaye. Sasa hivi hatuna majibu mengine zaidi ya hayo.
Uongozi wa Azam FC imepokeaje matokeo haya? Je, inahatarisha nafasi ya coach kwenye benchi?
Hapana, kocha huwa hahukumiwi na mechi moja. Sijui kwa nini imekuwa sana hiyo, yani mechi moja tu tayari kocha anaondoka. Ndio yale yale msimu uliopita inaanza tu kwenye ngao ya jamii tayari afiji ni Nyerere Day. Ni bahati mbaya sana Tanzania. Kocha anapimwa kwa muda, yani matokeo ya muda mrefu, lakini hasa timu inapocheza na maendeleo ya kiufundi ya timu, sio tu mechi moja. Hiyo matokeo yale peke yake hayatoshi nafasi ya kocha hata siku moja, kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kufanya kwenye timu. Alafu mimi najua mpira, nimeshaona mpira sehemu nyingi sana. Unajenga kitu cha muda mrefu, unajenga nafasi yako kwenye mpira kwa ujumla, sio tu kwenye mashindano ya mtoano haya, mashindano ambayo ukiamka vibaya siku hiyo umetolewa. Mashindano ya mtoano ubaya wake ni kwamba sio ubora wako wa consistency, sio ubora wako wa muda mrefu, ni siku hiyo umeamkaje na mpinzani wako kaamkaje, unatolewa, yameisha. Lakini ligi ambayo inachukua kwa muda mrefu ina nafasi kubwa ya kupima ubora wa mtu, ubora wa mwalimu, sio tu peke yake mashindano ya mtoano kama Champions League, kama kombe la FA au nini. Haya mashindano sio sahihi sana kumpimia mtu.
Haya, tumemsikia Thabit Zakaria, Abisa Steven. Sababu toka kuzungumza naye mwenyewe umepata picha gani sasa wakati unazungumza naye?
Hatari sana.
Usikute anajitetea tu.